Jamani, napiga piga sana simu. Halo. Eh, shosti niambie. Eh, niko nyumbani kwangu na mme wangu. Ah, hii siwezi kutoka. Siwezi, unajua nimeolewa. Eh, mwenzangu. Ah, siwezi yani. Ila unajua jitahidi utafute mme, yani tafuta mme uolewe, mambo ni yani unajua yani muda unaenda.
God have mercy.
Umri wa kuzaa ndo huu, tafuta mme. Yani mimi siwezi. Sasa hivi kila kitu niko na mme wangu, sio unajua mme wangu ndo best friend wangu. Eh. Ai, siwezi. Birthday ya nani? Ah, siwezi kuhudhuria, nitakuwa na mme wangu nyumbani. Eh, siwezi mpenzi. Ah, haina shida. Tutawasiliana. Ila ujitahidi uolewe. Yaani tafuta mtu uolewe. Ni kitu kizuri, ndoa nzuri zinapendeza. Haya. Eh, Mungu wangu, mama mkwe anapiga simu. Eh, mama mkwe. Fanya haraka.
Kasongo ye.
Mama. Eh, Amina. Eh, za huko mamangu. Wazima. Eh, kaenda kazini. Mme wangu. Ah, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu sisi wazima kabisa mama. Eh, WAWATA nishaanza kufanya process za mwanzo, najiunga. Nadhani kuanzia Jumamosi hii nitakuwepo huko, nimeshajiunga. Eh, kitenge ulinipa kwenye harusi. Nishashona. Amina mama, tunashukuru. Baba mzima lakini. Eh. Haya, asante mama, tunashukuru si wazima. Nitamsalimia mume wangu akirudi kutoka kazini. Haya, muwe na jioni njema. Haya, tunashukuru mama. Haya. Nimeolewa. Hawa wote marafiki zangu ambao hawajaolewa nianze kuweka pembeni. Unajua lazima mtu uwe unatembea na wenzio ambao mmeolewa nao. Huyu namtoa. Alafu na status anazoposta. Huyu ndio maana haolewi. Ana miaka 32 mpaka sasa hivi hajaolewa. Anashinda club, sijui kaenda wapi, mitoko kila siku. Mimi nawasikitikia. Baada mtu jitulize uolewe, kila siku una njia. Eh, anyways, je nimtoe. Huyu na mute. Na mute. Sasa hivi rafiki yangu wa kweli ni mume wangu tu. Ndoa kwanza, mengine yatafuata.